Salaam ambapo serikali ya awamu ya tano itaendelea kusimamia maadili ya watumishi wa umma ili kuhakikisha sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma zinazingatiwa na kufuatwa. Akizungumza katika kipindi cha Jambo Tanzania kinachorushwa asubuhi na TBC, katibu wa idara ya viongozi wa siasa wa Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma Waziri Kipacha amesema katika serikali ya awamu ya tano malalamiko ya wananchi kuhusu ukiukwaji wa maadili ya utumishi kwa viongozi na watumishi wa umma yamepungua.
Bado kuna kazi ya ziada ya kufanya kuweza kusimamia maadili ya viongozi wa umma na kuwaelimisha viongozi kuhusu umuhimu wa viongozi kuzingatia misingi na masharti ya maadili wanapotekeleza majukumu yao. Kwa sababu kwa kutofanya hivyo, maana yake ni kwamba ikibainika, zipo hatua za kisheria ambazo zinaweza zikachukuliwa dhidi yao. Lakini sisi la muhimu tunaloangalia ni imani ya wananchi kwa viongozi wale wanapofanya au wanatekeleza majukumu yao kinyume na sheria, kanuni na taratibu, au wanavyotekeleza au wanafanya maamuzi kwa maslahi binafsi badala ya kufanya maamuzi kwa maslahi ya umma. Kwa hiyo tuna hiyo changamoto ya kuendelea kuhakikisha kwamba viongozi wa umma wanazingatia misingi ya maadili na masharti ya maadili yaliyoainishwa katika sheria ya maadili ya viongozi wa umma.
Amesema malalamiko hayo yameshuka kutokana na serikali ya Rais Dr. John Magufuli kusimamia kwa karibu sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Akijibu swali kuhusu madai kwamba Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma haina meno, Kipacha amesema mabadiliko ya sheria yamefanyika kuiongezea sekretarieti hiyo mamlaka.
Kwamba kuna baadhi ya wananchi wamekuwa wakisema hivyo kwamba sekretarieti ya maadili haina meno, lakini hiyo ilikuwa ni kipindi cha nyuma.
Sio sasa hivi?
Hapana, sasa hivi kwa sababu kuna hatua ambazo huwa zinachukuliwa na kuna viongozi ambao wameshawahi kufikishwa kwenye baraza la maadili. Nafikiri toka kipindi hicho lugha imekuwa tofauti kidogo. Sasa hivi haisemwi kwamba kuna haina meno, wanasema kwamba kuna upungufu kwenye baadhi ya maswala, na sisi huwa tunachukua maoni yao yale ya msingi tunayawasilisha kwenye mamlaka zinazohusika na kufanya marekebisho na sheria, na sheria huwa inarekebishwa. Kwa mfano mwaka 2016 serikali imefanya marekebisho kwenye sheria ya maadili ya viongozi wa umma kutokana na changamoto za kiutekelezaji ambazo zilionekana katika kipindi cha nyuma, kwa sababu marekebisho ya mwisho yalifanywa mwaka 2001. Kwa hiyo kipindi cha 2001 mpaka 2015 changamoto zile zilizojitokeza zimefanyiwa kazi kwenye marekebisho ya mwaka 2016, na bado tunasikiliza maoni ya wananchi wengine pamoja na maafisa wenyewe wa sekretarieti ya maadili katika utekelezaji wao. Wakiona kuna mapungufu ya kiutekelezaji wa sheria ya maadili, basi wanayawasilisha hayo maoni kwa kamishna wa maadili na yeye anayawasilisha kwenye mamlaka inayohusika.
Katibu huyo wa idara ya viongozi wa siasa wa Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma amesema mwezi ujao viongozi wa utumishi wa umma wataanza kujaza fomu za kutaja rasilimali na madeni yao, hatua ambayo ni mojawapo ya taratibu za Sekretarieti ya maadili ya utumishi wa umma. Kiongozi huyo ametoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa Sekretarieti ya maadili ya utumishi wa umma kwa kutoa taarifa pale wanapobaini kuna viongozi ambao wanakiuka maadili ya utumishi wa umma.